Nikupe vitu zako. Mimi nimechoka. Twende. Ah ah.
Ni nyumba nataka kwanza.
Nakupea hata nyumba yako. Kwani umesikia sikupei?
Twende. Twende.
Eh. Mm.
Ai, jiji, na wewe ni hizo makuja zako zile bwanaka akikula ona.
Ni nini? Daktari, mrudishe vizuri.
Hiyo ni mafunzo bado.
Anapenda
Tafadhali.
Hiyo ni mafunzo bado.
mafi.
Tafadhali mrudishe vizuri.
Nataka ujue si wewe ulikuwa unatumia mali za mtu vibaya. Bwana wako ambaye alikuwa anakupenda. Sasa malipo ndio hiyo sasa.
Munyang'anye hiyo mafi asiweke kwa mdomo tena.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Acha nikufunike mdomo. Tuwe nikupe ni vitu zako.
Time ulikuwa unakula, si ulikuwa unasikia vizuri kula na yeye.
Nimesema nampea vitu zake.
Ah, sasa waja tu yeye pia afanye hivi.
Valisha yeye viatu tuende, atupee vitu zetu.
Ah, hizi ni nini unaweka kwa mdomo?
We are tired of this. Daktari mkataze.
Ah. Eh.
Daktari,
Eh?
Hadi penye shamba iko, penye nyumba iko. Itakuwa vizuri.
tafadhali mrudishe vizuri.
Ndio nimesema nataka kumweka.
Mrudishe vizuri. Nawapea vitu
Daktari
Sitamrudisha sasa hizi.
zenu zote.
akishasema amesema, hakuna kurudishwa.
Na hivi.
Simrudishi sasa hizi. Sasa hizi namweka tu anatembea, twende tuonyeshe penye shamba iko.
Eh? Yaani mtu akiwaangalia hawezi amini ni nyinyi mlikuwanga na kiburi.
Huyu anatoa nguo, hebu enda umkataze, lakini ona vitu anafanya.
Eh? Mtu hawezi amini ni nyinyi mlikuwa na kiburi.
Jane, si ukataze
Unakumbuka mkinifukuza kama umbwa? Ah. Eh?
Sasa hiyo ni malipo.
Twende nikupee vitu zako.
Eh? Unakumbuka mkinifukuza kama umbwa? Nikikuja kwa ofisi ukanifukuza, nikakuja kukutafuta ukanifukuza. Eh. Sasa nani who is laughing now?
Ni nini kwani kuna kitu namuwasha?
Mm.
Daktari, please.
Ah ah ah.
Please, mrudishe basi mfanye tu atembee ache kujikuna kuna.
Hapana, daktari kwanza mi niongeleshe, niteteshe.
anauma mawe bwana, mkataze.
Eh, mi ndo nataka unibembeleze.
Nataka ufanye kitu moja.
Mm.
Omba huyo msamaha kwanza.
Eh. Niombe msamaha na unibembeleze mpaka nikubali hiyo msamaha.
Nataka kwanza muombe msamaha kwanza.
Mm. Eh. Niombe msamaha kwanza.
Muombe msamaha.
Jeff, Jeff, Jeff.
Mimi sisikii.
Babe.
Usiniite babe, daktari anasiniite babe tafadhali.
Jeff, basi Jeff.
Si babe. Ukimuita babe na huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Please.
Mbona unachanganyikiwa?
Mm. Wakumbuka mimi nikikubeg.
Kitu ya kwanza,
Please.
Mimi nilibeg, nilipiga
Please.
sitakusaidia kama unachanganyikiwa.
magoti. Mimi nilipiga magoti nikakwambia naomba unipatie passport yangu na kila kitu yangu. Sasa pia wewe. Mm.
Yaani una utu. Ona venye anagonjeka hivi.
Wewe ulikuwa na utu.
Bwanaka anakula mafi. Daktari mtoe hiyo mafi kwa mdomo.
Wacha nifanye atoe hizo vitu kila kitu kwanza kwa mdomo.
Ona venye amechafuka.
Nataka kumweka tu akae tu, akikaa hivyo na kuli kila kitu.
Jeff, please.
Naanza omba msamaha.
Please.
Mtu akiwa anaomba msamaha anapiganga magoti. Daktari, mimi nimekapitia kwa hawa watu. Mimi nilipiga magoti. Mimi naomba pia mimi tafadhali tu niruhusu pia mimi daktari. Na mimi nilimpigia.
Wewe sio Mungu.
Daktari, mimi nilimpigia magoti.
Unajua wewe hizo ulikuwa unafanya juu ya uganga yake. Wewe ulikuwa unafanya juu ya uganga. Lakini Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anapigiwa magoti ukienda kuomba. Sasa wewe hafai kukupigia magoti. Yeye afungue roho akuambie ukweli. Bado kuna vile naona unamdanganya. Ukizidi kwenda na hizo
Kumbe bado ananidanganya.
Kama hataki
uongo,
Si uongo,
daktari, tutoke tuende. We don't have to waste time.
tutatoka tukuache na huyo hapa.
nimesema si anajua penye shamba iko. Nyumba tunaenda nimpe. Ako na documents zake. Nini ingine?
Pesa penye umefunga kwa mganga.
Pesa. Ziko hapo kwa mganga wangu. Si nimesema naenda tutoe tu hapo.
Ulikuwa unajipiga kifua. Juu ulikuwa umeona umejiamini, mbona ulikuwa unajipiga kifua sana?
Sahi nimeona haiwezekani. So ndio sababu ninarudi chini. Mnisaidie, mrudishe bwanangu vizuri. Na napea Jeff kila kitu.
Sio bwanako, bwana yenu.
Nimesikia hiyo kitu imenibo, nimeisikia. But nitadeal nao baadaye.
Na mbona
Sasa nataka tu akae vizuri.
Si to mind mambo yako na bwana yako, si chenye tunahitaji.
vile bweka mkono hivi kidogo. Mbona vile nakuona ni kama bado roho yako bado ikuchukua huyu mganga wako sana.
Eh.
Unaona kitu?
Si tunaenda kwake niwarudishie pesa?
Unaona kitu hapa?
Ah ah, mimi sioni.
Wewe huwezi ona.
Eh, daktari hatuoni.
Huyu bado ni kama ako na mganga yani.
Eh.
Si huyo tu ndio tumesema tunaenda arudishe do.
Mganga bado.
Ah, so unadhani tunaweza fika huko ndio tumalizwe nguvu ama nini?
Hiyo ni kitu najaribu naona kwako. Yaani kitu nakwambia tukienda pale tutamaliza nguvu. Unaona ni kama bado unafikiria mganga sana. Tukuache na huyu peleka kwa mganga wako.
By the way, wacha aenda mtibu kwa mganga wake.
Si uko na mganga?
Si wewe ndio umemwekea hiyo kitu mtoe.
Sasa unaamini mganga wako?
Nimesema na sasa si nimesema tuende niwape pesa zenu.
Lakini si unaamini mganga wako? Si ulikuwa unajipiga kifua?
Director, unaona?
Ni sawa, nimekubali. Nimekubali tuende niwapee vitu zenu. Mwachane na maisha yangu. Napea Jeff vitu zake, aendelee na maisha yake.
Msamaha, mwambie kila kitu vile uko umemdanganya. Ya kwanza ulimdanganya alikupea ball kwa yake. Ukweli si ulimwambia hivyo? Sawa, mwambie kila kitu.
By the way, I'm so sorry. I'm so sorry.
Jeff, usikubali hii yenye ana smile akikwambia, hiyo si ya ukweli.
Si smile, niko serious.
Serious, tunataka serious.
I'm so sorry. Mazi. I'm sorry nilikupitisha hiyo stuff yote. Na sasa nimekubali naenda kukurudishia vitu zako zote. Penye imefika, nimeona hata hatuwezi endelea kubishana hivi. Tunaharibiana maisha. Wewe unaniharibia maisha na mimi nakuharibia maisha.
Mm.
Ushaharibia huyu kwanza.
Ah.
Ni saizi we are trying to kurudisha
Pia mimi si ameniharibia maisha yangu.
Umekuharibia
maisha yake ikiwa vizuri.
Mm.
na nini?
Amekuharibia na nini?
Ona venye bwanangu anakaa.
Ah, so hii ni maisha yako nimeharibu.
Sasa hiyo ni mali ya huyu. Ndio maana nimemfanya hivi.
It's because mko na vitu za huyu. You
Ah.
Za huyu.
Okay.
wanted to ruin this man.
What I'm saying is I'm so sorry, by the way. I'm sorry. I was delaying to have a child with you. Najua you really wanted a child. And I'm so sorry nilikudanganya.
Ah.
Niko na mtoi, by the way.
Mtoto ni wa nani? Anyway, mimi hatuna haja kujua hiyo mambo.
So I'm so sorry, by the way.
Juu nimeona ni kama ulikuwa unataka kuleta uongo hapo.
Hiyo si uongo. Hiyo like nakumbuka ulikuwa unataka mtoto na nilikuwa nakwambia ati I'm not ready, I'm not ready, I'm not ready. So I'm sorry about that. Alafu I'm sorry about kwenda huko kwa huyo mganga about your money. I'm sorry about you not giving your parents money.
Kwanza pesa zangu napeleka aje kwa mganga?
I'm sorry.
Yaani pesa zangu zilipanda ndege zikuje ziende kwa mganga surely.
Na nataka nikuulize
I'm sorry, ni juu nilikuwa nataka uendelee.
Eh?
nini ya uganga ulitoa wapi?
Yaani pesa yangu.
Hiyo idea ulitoa pia kwenda kwa mganga? Nani alikupea hiyo idea?
Eh.
Rafiki yangu alikuwa ananiambia ati Jeff ananipea do, but nikienda atanipeleka mahali atakuwa ananipea pesa zake zote.
Eh.
And then do you know that this money you are giving money alikuwa anakutumia akipelekea bibi
Eh.
Yeah, nimejua tu sahi and I'm so sad.
yake?
I'm so broken about it. Najua tu juu siezi ni kama like ni after this nitabaki peke
Hiyo hata si hiyo haituhusu by the way.
Tunataka biashara back,
yangu.
Hiyo haituhusu whether you're broken or not.
tunataka nyumba na vitu zingine tushapata. Hiyo mambo
Nimesema I'm giving him everything.
Yeah.
I'm
Yeah.
mpaka biashara.
giving him,
Najua sasa wewe unaenda kubaki maskini.
si niachie hata biashara moja.
Eh?
Wachiwe kaa nani?
Si uko na bwana?
Ah, si bwana huyo hapa.
Si una bwana?
Unaomba bwana, mbona unaomba kijana wa wenyewe wewe tena akufungulie sijui biashara?
Si uko na bwana?
You have a husband.
Eh.
Ni sawa, I'll give him everything. Bora tu hiyo akue amrudishe vizuri. Nimekubali penye imefika. Sijui nitaanzia wapi
Na huyu pia unaenda tu kuendelea na yeye.
Utaanzia wapi? Ulikuwa unafikiria huyu ataanzia wapi wakati ulikuwa umemchukua vitu zake ukimfukuza?
Eh.
but
Lakini wanawake mbona mnakuwa wajinga?
ye nilijua ako na job majuu.
Ako na job,
Oh,
Yeah.
ukachukua passport and then you are expect au were
ukakataa nisiende.
Of course nilijua akienda ataweza ni he knows how to hustle.
you alikuwa enda aje na ulikuwa na vitu zake.
By the time anamaliza stay yake Kenya ni
He knows how to hustle. Sasa wewe hujui kuhustle. Umewekwa maisha soft. You don't know how to hustle. Wanawake wengine mnawekwa tu vizuri. Mnawekwa vizuri, wengine tunatamani kuwekwa vitu kama hiyo. Hatuwezi pata, lakini you guys, you're taking this man kama stupid and anakupea everything you need. Do you think it's something like unaweza chezea?
Eh.
sawa, nimekubali, I'm giving you everything. Please, please talk to your doctor, amrudishe vizuri.
Yes, I need everything. Acha please please ni.
The only thing you need to do right now is tulikuwa tuombe uombe msamaha and then we accompany you na huyu mwanaume wako akiwa mwendo wazimu hivi.
I talk
Ila daktari utafanya mambo yako. Naomba ufanye mambo yako, huyu asiharibu vitu kwa njia wakati tunaenda.
Kiburi ilikuwa huko.
Tufike huko atutengenezee vizuri. Tit for that. Amaliziwe ndio tufanye vitu tunafanya. Kama hawezi malizia, I'm very sorry. You are not going to get it.
Si nimesema I'm giving him everything.
Lakini mzuri
So si arudishe.
The first thing you need to do is you give us what we need, you get your man. You don't give us what we need, you lose your man.
Okay, it's okay. I'm giving you.
Yes.
Okay, it's okay. I'm giving you guys everything.
It's going to continue like this.
Juu ni kama hata wewe unampush sana. It's like you want him, so I'll give you everything.
Who? Nataka nani? The only thing I do here na make sure kila mtu amerudishiwa vitu zake.
Ni sawa, ni sawa.
Once umepitia kwa Rizy, once mtu amepitia kwangu mimi amekuja kuniambia Rizy, nataka unisaidie ni connect na Daktari Ouma nisaidike.
I'm giving him everything. I'm giving him everything.
That is what I do. And I will make sure Jeff amepata everything na amerudi sawa na familia yake. Na another thing I need, arudi huko kama anataka kufanya kazi aendelee na kazi yake na everything is going to be okay.
Yes.
Lakini you telling me like sijui I want
Okay, I'm going to give him his things, but Maze, I'm so sorry. But I'd really appreciate it kama ungeniachia hata nini moja, biz moja.
Hakuna nothing.
Lakini hauna akili wewe.
But sasa unajua shida ni
Wewe mwanamke uko na akili kweli wewe?
Mnaona vile mmempitisha kijana wa watu wanafaa hivi.
alikuwa anakaa hivi.
Mtu wa US.
Alikuwa anakaa hivi.
Eh? A man from US. And you are here claiming that unataka kunini?
Mtu ni gunia, wewe ni gunia ya mtu wewe.
Na mnajua tu vizuri.
Director, unaona vitu anafanya huyu? At least akuli sahi.
ni sawa. Ni sawa, namrudishia vitu zake. Nimekubali.
Lakini pia mimi pia nasema kama daktari wa umma, bado narudia tu kufundisha watu ambao wako nje, ambaye wanatuona vizuri. Usifanye mistake kufanya kitu kama hii, kula pesa za watu. Amini, umeona sasa, umeona vizuri kitu ya kula mali ya mtu vile imetuonyesha hapa, tumeona vizuri.
Director, unaona?
Unaona, tumeona hapa vizuri vile imetuonyesha hapa kula pesa ya mtu. Jana yenyewe alikuwa anafanya kazi na nguvu, akidhania anatunza bibi juu wako nje. Sana sana wenye wako nje, na waongeleshe wenye wako nje, nje ya Kenya, na wanajua vizuri mabibi zao wako Kenya.
Ama wanawake wa Qatar, Dubai and all that.
Ama wanawake wa Qatar wenye wako nje, Dubai, wenye wako huko nje, na wanajua, be very careful, na mnajua vizuri mabwana zenyu wako Kenya.
Be very careful. Anyway.
Wana deal tu kama vitu kama hizi.
Yeah.
Wanapitia tu vitu kama hizi. Juu watakudanganya ati mara sijui banangu mara uko wapi. Sasa hizo atakwambia babe, ninaenda happy. Na anafanya vitu kama hizo. Unafuata wengine pia wana deal na hadi driver yao. Umeandikia bibi yako hadi driver. Kumbe huwezi jua kama bibi yako anaendelea na huyo driver wako. Wako wapi? Nje ya Kenya. Tafadhali chunga na bibi yako na wenye pia wako hapa Kenya hivi. Mimi mwenye ako Kenya, mwenye ako yuko nje, ukirudi tafuta daktari. Itakuwa tu ni hivi. Vile nimesema, mwenye ako nje ukirudi tafuta daktari wa umma, ukisikia kama bibi yako anakusumbua, tutaweka huyo mwenye anakutongoza bibi yako atakuwa hivi.